إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله جل وعلا من عذاب النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، إنه قد فاز المتقون. Baada ya kumuhimidi Allah tabaraka wa taala, kadhalika na kumswalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kusiini Uislamu, kadhalika na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala. Jambo hilo la kumcha Allah tabaraka wa taala ndiyo makusudio yetu sisi wanadamu kuletwa katika dunia hii. Sema tu wengi katika watu dunia imewasahaulisha kunako lile lengo asili. Kwa hiyo mimi nakuhusieni katika jambo hilo la kumcha Allah tabaraka wa taala. Hotuba yangu ya leo nimependa kuzungumzia kama vile swali vile kila mtu atajiuliza kwamba kaifa nuhibbu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni vipi tutampenda sisi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu dunia tuliyokuwa nayo leo au jamii zetu tunazoishi nazo, jambo limeharibika. Kuharibika kwa jambo penyewe ni kwamba kuna makundi mengi sana, mpaka yule mtu wa pembeni anaweza akaona Uislamu mahala fulani akavutiwa nao. Sasa lakini atakapoingia katika Uislamu akatatizika, niingie katika kundi gani mimi? Mbona kila kundi lenyewe linadai kwamba sisi ndio watu wa haki kabisa. Sasa mimi nikasema kwamba na mimi nichangie mchango katika hili. Ndugu zangu katika imani, leo jamii tunayoishi nazo au leo umma ulikofikia, unaweza kuwa wewe upo ndani ya haki lakini ukapata mashaka katika haki yako. Kwa kule watu wengi sana Kuacha ile haki na kufata njia ambayo si njia sawa. Yani unachanganyikiwa kabisa. Makhawarij wanasema sisi ndio tuko katika haki kabisa, kadhalika masufi hivyo hivyo. Yani kila pote linawaita watu kwamba sisi ndiyo tupo katika haki. Jambo limekuwa vipi? Mpaka wale tulabu ilmu wadogo kama sisi, lika mtu anaweza akatatizika, sasa jambo limekuwa vipi leo? Lakini kumbe hali kufikia hivi kwa wale waliokaa darasani wakasoma dini yao, hali kufikia hivi ni moja katika kuthibitisha utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haya mtume aliyatabiri, haya mtume aliyaeleza kwamba haya mambo yatatokea. Mtume siku moja akasema, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, fa innahu man ya'ish minkum ba'di, kwamba hakika wa uhalisia wa mambo jinsi ulivyo, yule ambaye atapata maisha baada yangu mimi, yule ambaye atakuja kuishi maisha baada yangu mimi, huyu mtu fasayara ikhtilafan kathiran, mtu huyu atakuja kuona tofauti nyingi mno, na alhamdulillah zimetokea. Kwa hiyo jambo hili watu kutofautiana hivi, kwanza ni kuthibitisha utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa sababu gani tunasema hivi? Kwa sababu mtume angekufa kisha yasitokee haya yaliyotokea leo, mtume angekuwa mrongo, na mtume yuko mbali na jambo hilo. Kwa hiyo haya yaliyotokea leo, mapote kuwa mengi, makundi kuwa mengi, watu kuwa wengi, jambo hili vile vile kwa wale wenye akili ya mtizamo wa mambo wanathibitisha hili jambo kwamba ni miongoni mwa dalili za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba mtume ni mkweli katika ukweli wake, na hili pia limetokea. Na mtume kasema kwamba fa innahu, uhalisia wa jinsi ulivyo, man yaish minkum, yoyote atakaishi katika nyinyi baada yangu mimi, fasayara ikhtilafan kathiran, atapata kuona tofauti nyingi sana zitatokea. Mtume alikuwa ni daktari, yani daktari ambaye ukienda akitaka kukutibu wewe, kwanza anakupatia ushauri baada ya kujua ugonjwa wako wewe, halafu anakupatia dawa. Sasa mtume katoa maelekezo kwamba zitatokea tofauti nyingi kwa ule ukamilifu wa utume wake, vile vile akatupatia dawa. Laiti tungeshikamana na dawa hiyo na maelezo hayo ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wallahi jambo lisingefikia hapa. Mtume kasema kwamba sasa mkiona hivyo, fa alaykum bisunnati, nyie bwana shikamaneni na suna zangu mimi, shikamaneni nazo. Fa alaykum bisunnati, shikamaneni nyie na suna zangu na mwenendo wangu mimi. Kadhalika vile vile wa sunnati al-khulafai ar-rashidin al-mahdiyyin, vile vile mtizame vile vile baada yangu mimi mshikamane na sunna za makhalifa waongofu Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali radhiyallahu ta'ala anhu, wote tushikamane nao hawa. Nyie mambo muyapime hapo, mambo mkiyarudisha hapo, mkayapima hapo, jambo halitoharibika. Mtume vile vile sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba fa'alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin al-mahdiyyin addu 'alayha bin nawajis, tena sunna hizo muzingate kwa meno magego, jino la huku ngate kabisa, usiachie. Ukiambiwa jambo hili ni sunna, hata watu wa kudharau kiasi gani, shikamana nalo. Leo watu wanapuuza sunna za ndevu kwamba yani unachukua kama sunna ya ndevu ni sunna yani rahisi rahisi tu, yani haume sunna gani? Akhi, shikamana nayo jambo hilo. Mtume akasema vile vile jambo jingine, wa iyyakum, tahadharini nyie, wa muhdathatul umuri, na uzusho wa mambo, mambo yanayozushwa, jambo lilikuwa haliko, haya mambo kuwa nalo mbali wewe, jambo hili usikubali jambo hili kabisa. Fa inna kulla muhdathatin bid'a, Kwa sababu kila lenye kuzuka katika dini hii, jambo hili huu ni uzushi. Huu ni uzushi wa kullu bid'atin dalala, na kila uzushi ni upotofu. Haya ni maneno ya nani? Ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa tunayazungumza haya kwa sababu leo masufi wanatutuhumu sisi kwamba wale hawampendi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kosa letu nini sisi mpaka kututuhumu hayo? Na sisi vile vile tukawatuhumu nyie, bwana nyie hamumpendi Mtume sallallahu. Kwa hiyo sasa tunatuhumiana. Sasa wewe jifikirie tuhuma hizi tuhuma mbili au pande mbili hizi. Pande ya kwanza inasema kwamba nyie hamko sawa, na pande ya pili nyie hamko sawa. Hapa katikati akatokea mtu akasilimu, hajui Islam, ataenda wapi huyu mtu? Huyu mtu ataenda wapi? Ushajiuliza swali hili wewe, huyu mtu ataenda wapi? Sasa mtu amesilimu leo, ametoa shahada msikitini, anaingia tu katika ile saa ya Uislamu ile, anakuta mambo haya. Bana, nyie watu wa bid'a, nyie mmezidi, jambo limeharibika kabisa. Tena sasa na wale watu wa bid'a wakafanya kabisa ujeuri kwamba hawa mabwana hawa hawampendi Mtume sallallahu kabisa. Kosa letu nini? Hata Mtume hawamsalii. Sasa ukiwaona wanapita katika mabarabara vile wanaenda mahala, ule wingi wao, magari waliokuwa nayo, jambo limepamiwa kweli kweli. Sasa kwa sisi wanafunzi, wale watu ambao hawataki kukaa darasani, mtu ajiuliza kweli ingekuwa kweli ni batil, wangekuwa watu wale wote, huenda mwalimu wetu anatudanganya. Yaani sasa mwanafunzi vile yuwaingia shaka kwa mwalimu wake, huenda hata huyu mwalimu huyu, basi sisi ni wachache jamaa, wale wote kweli. Yaani mtu mpaka akajiuliza swali kule kwetu, ndo ajiuliza swali hivi, ina maana shekhe, hivi wale watu wa bida wote, watu wa maulidi wote wataingia motoni? Ina maana subhanallah. Sasa mwenyewe una wallahi alam Allah, akhi alfadil, jambo haliko hivyo. Sasa wale nao wakachukua juhudi, semeni hatuachi jambo letu hili. Subhanallah, sisi shida sio yenye kuacha, la, sisi tutabainisha haki. Ndugu zangu katika imani, sasa sisi haya mambo haya tuyarudisheni katika mizani ya kisheria ambayo ni Qur'ani na Sunna. Nimesema mwanzo katika kwamba ni vipi sisi tutampenda Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, katika alama za kumpenda Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni kumfuata katika yale aliyokuja nayo. Huku ndiyo kumpenda Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hata mtu huko njiani adai vipi, mimi nampenda Mtume, lakini tukichungulia katika Qur'ani na Sunna yuko mbali na viwili hivi, hata aliye hatumkubali sisi, muongo huyu. Na ushahidi wa haya anasema Allah tabarak wa taala, qul in kuntum tuhibbuna Allah, sema Muhammad, kama nyie kweli mwampenda Allah kweli kweli. Allah akapatia kiji mtihani kidogo, lakini mtihani ni mkubwa kwa sababu wanafata matamanio nafsi zao. Allah akamwambia kwamba mtihani kwa mtizamo ni mtihani mdogo. Qul in kuntum tuhibbuna Allah, sema kama kweli nyinyi mnampenda Allah, fattabi'uni, nifateni mimi Muhammad. Bas, mkifanya hivyo yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dhunubakum, mkifanya hivyo basi na nyie Allah atakupendeni. Si hivyo tu, na mtapewa ofa nyingine, mtasamehewa makosa yenu. Unataka nini tena wewe? Unataka nini? Yaani kitendo cha kumfata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, utakuwa unampenda Allah, utakuwa unampenda Allah, utakuwa unampenda Mtume, na si hivyo tu, bali utasamehewa makosa yako. Wallahu ghafurur rahim. Aya hii Al-Allam Ibn Kathir rahimahullah ta'ala ana mchango, anasema rahimahullah ta'ala, hadhihi al-ayatu al-karima, aya hii tukufu, aya hii tuliyosikia hii aya hii, anasema vipi? Hakimatun, ndiyo hukumu. Kwa hiyo kila anayedai mimi nampenda Mtume, tutamrudisha kwenye vipimo vya kisheria katika aya hii, tutamtizama kuanzia juu mpaka chini. Bana, wewe kweli wampenda Mtume, mbona ndevu hauna?
Unajua bana, mimi daktari ameniambia nikifuga ndevu nitaugua. Sawa, mbona nguo yako imezidi? Unajua haku lazima atanasa huyu, atanasa huyu, la hawezi akaponyoka, kwa sababu Allah akasema kwamba sema kama kweli nyie mwampenda Allah, nifuateni mimi mtume. Mtume alikuwa ana ndevu. Mtume salama, tena jambo la ndevu kalisemea sana. Mtume nguo zake zilikuwa haburuti masuruali yake wala makanzu, kama vile walivyokuwa watu wa bid'a. Ukifika pale katika watu wa bid'a utasema kana kwamba kuna hadithi nyingine imeshuka, jinsi ndevu zilivyoraruliwa vile. Hawana ndevu kabisa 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 kabisa, hawana ndevu kabisa. Yani basi hata bora mtu abakisha hata tule tudogo basi kakata kabisa. Halafu sisi mwampenda mtume vipi? Mwampenda mtume nyie vipi? Sasa hili jambo watu waambiane, hili jambo watu waambiane. Kama kweli mwampenda mtume, mwampenda, mfate mtume sallallahu alayhi wa sallam. Akasema vile vile Ibn Kathir rahimahullah ta'ala, hadhihi al-aya al-karima, aya hii tukufu, hakima ndiyo hukumu, ndiyo hakimu ya kuhukumu mambo ya kisheria yatarudishwa hapa, ndiyo hakimu. Hakimatu ndiyo hakimu ala kulli man daa, kwa kila atakayedai, kila atakayedai mahabbat Allahi, kila atakayedai kwamba yuwampenda Allah ataregeshwa katika hii mahabbat Allah. Walaisa huwa, na mtu huyo anadai, lakini mtu walaisa huwa ala tariqati almuhammadiyya, hayupo katika njia ya Muhammadi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anasema al-Allama Ibn Kathir rahimahullah ta'ala, anasema kwamba huyu mtu fa innahu huyu mtu atakuwa fi da'wahu, atakuwa katika yale madai yake, fi nafsi al-amri, katika lile jambo analolidai, kadhibun, huyu mtu atakuwa ni muongo, sio mkweli. Kwa hiyo mtu yeyote anayedai mimi nampenda mtume, lakini ukitizama shakili yake anafanana na watu hawa watu, yani mtu leo jifikiria, akhi Fadil, mtu yuampenda msanii, yani mpaka kutembea yuamuiga. Mtu anampenda mcheza mpira, yani mpaka yale mavazi yuaiga. Kwa nini usimpende mtume swalla salama wewe? Kwa nini usimpende? Halafu wewe mtu huyu umekata ndevu zako, umekata kanzu lako unaburuta, hata wakati mwingine swala imekupita, umeshiba wewe ilo biliani kwamba sisi tumpenda mtume. Akhi, jambo sio hivyo. Akasema rahimahullah taala, hatta yattabi'a, mpaka huyu mtu afate sharia, hatta yattabi'a sharia almuhammadiyya wa dini an-nabawiyya, mpaka mtu afate huyu sheria ya mtume sallallahu alayhi wa sallam na afate dini ya mtume sallallahu alayhi wa sallam, ndiyo atakuwa anampenda. Fi jamii aqwalihi, katika jumla ya kauli zake, wa faalihi, na matendo yake, fi ahwalihi, katika hali zake zote, kama thabata, kama lilivyothibiti jambo hili an rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, mtume anasema man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, yoyote mwenye kufanya jambo lile sisi hatujaifundisha, ukalifanya tu jambo lile, utarejeshewa jambo lako, marududun alayhi, utakuwa ni mwenye kurejesha. Sasa watu waambie hawa watu wa bid'a, hawa watu wa maulidi, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam miaka aliyokaa katika Uislamu takriban miaka 20, maswahaba Abu Bakar, Umar, Uthman, hawa wanne miaka 30, miaka 50, jambo hili halikutokea la maulidi kabisa. Haitoshi kama nyinyi mmepotea, haitoshi basi wewe umepotea jambo hili. Watu wasifate mkumbo, jambo hili halikuthibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Aqulu ma sami'tum astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal barrul karim. Ilahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa ba'd.
Baada ya kumhimidi Allah tabarak wa taala, kadhalika na kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kusieni Waislamu, kadhalika na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah tabarak wa taala, hakika si vinginevyo wamefaulu wale wacha Mungu. Hotuba yetu tunazungumza kwamba kaifa nuhibbu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni vipi sisi tutampenda Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Vipi tutampenda? Kwa sababu tunatuhumiwa au mnatuhumiwa nyie kwamba nyie wale hawampendi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mimi nikasema na mimi nichangie mchango wangu katika hili. Ndugu zangu katika imani, jambo limeharibika sana leo kabisa, yani jambo limetatiza, hasa limewatatiza watu wasiotaka darasani kusoma dini yao. Darasa zikianzishwa nyie mnatoka nje kule, maskani kule. Hili jambo ni hatari sana. Sasa mimi kwa hapo niliposema kwa watu wa bid'a imetosha kuwasema na wageukia nyie sasa. Kuwageukia nyie mimi niseme kwamba hili jambo letu hili la kukimbia kusoma dini yetu, basi jambo hili ni hatari sana kwa mambo yanayokuja mbele. Kwa sababu wewe utakuwa utaambiwa jambo lile jambo eti hoja yako eti hujawahi kulisikia. Ah, mimi sijawahi kusikia. We nani? Mpaka we nani? Yaani mtu anasema kwamba yani mtu unaweza kumwambia mtu bana hili jambo haliko hivyo, hili jambo liko kadha. Sema ni wallahi jambo hili geni mimi. We nani katika dini? Tabia ya kuto kusoma dini itazungumzwa haki, na haki ndiyo sawa kufuatwa haki ile. Wewe akhi fadhil utachukia haki kwa sababu hutaki kusoma dini yako. Wallahi maisha mazuri ni maisha ya kumwiga Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala Allah ta'ala, laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Anasema Allah tabarak wa taala, hakika lakad kana lakum, imekuwa kwenu nyinyi kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndiyo kiigizo. Mkitaka nyinyi sehemu pa kuigiza mambo yenu, yani ujipambe mpaka uonekane huyu mtu kweli, yani mpaka watu wakubadilishe jina. Bwana wewe muige Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, basi utafaulu wewe. Lakad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Kadhalika vile vile al-Allama Ibn Kathir ana mchango katika hii, anasema visikiliza, anasema al-Allama rahimahullah ta'ala, hadhihi al-ayatu al-karima, aya hii tuliyosoma sasa hivi, aslun kabirun, ni msingi mkubwa mno, ni msingi mkubwa mno katika nini? Fi taassi birrasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika kumwigiza Mtume. Aya hii ni msingi mkubwa kweli kweli. Kwa hiyo mtu muangalie maisha anayoishi na mke wake, kwa sababu kuna baadhi ya watu wametahiniwa. Kuna watu dini yao ni msikitini tu basi, nyumbani aishi Kiyahudi. Kuna baadhi ya watu dini yake ni msikitini tu, lakini nyumbani aishi kimusalsalat, yani dini yake yeye eti anaigiza katika movie za Kihindi. Unajua mke wangu unatakiwa kama yule mwanamke, akhi, unatupotezea muda wewe, utatuchelewesha. Kwa sababu gani? Dini, Mtume anatuambia dini kama dini ni kumuiga Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Basi wallahi, yani kuna watu yani dini yao, nimesema na wageukia ndio nawageukia sasa, kwamba dini baadhi ya watu ni msikitini tu, anavyoishi na mke wake, subhanallah, huyo mke ajuta kabisa mpaka kufikia mambo yanasikitisha. Baadhi ya wajuhali hawawaozesi wenye mashehe wenye kufuga ndevu, hao wakorofi kweli hao. Akataa kabisa, bana mimi na dini hapana. Basi akitokea mtu adi jahili, basi apewe mke kabisa, kwa sababu kuna baadhi ya watu wameharibu mambo, wamejipamba na dini msikitini tu, lakini maisha yake yote yale tofauti na hiyo dini anayotaka. Hili jambo ni jambo la hatari sana hili. Akasema Ibn Kathir rahimahullah ta'ala, hadhihi al-ayatul karima, aya hii tukufu, Aslun kabirun, ni msingi mkubwa mno, fi taasi, katika kumuigiza birasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mtume wa Allah sala na manzo juu yake. Aya hii ni msingi mkubwa sana. Wapi? Akasema vile vile fi aqwalihi, kumuigiza mtume matamshi. Kuna matamshi mtume alikuwa hayatumii, hata kwa mke wake alikuwa hatumii matamshi hayo. Wewe unamwambia mke wako maneno machafu, maneno mabaya. Sio mada yangu huko, nimegusa tu, lakini tuangalieni matamshi yetu katika jamii. Kadhalika wafaalihi, na matendo yake, matendo. Muangalie mtume jinsi katika matendo, jinsi alivyokuwa, alivyojipamba. Wa fi ahwalihi, na katika hali zake zote. Hapa ndo umefaulu. Huu ndio msingi wako wewe, kwa sababu mtu mwingine anasema kwamba wale watu ni wa bid'a, wale watu kadha kadha, wale. Lakini mwenyewe ukijitizama wewe, akhi fadhil, hebu tuzirudieni nafsi zetu, tuziokoe na moto. Wallah, hebu kama tunavyoonekana katika dhahir, tujipambe na ndani yetu vile vile, tutawashinda wale watu wa bid'a. Sio hoja katika kitu chochote. Wale wamepotea, watu utuhumu, watutumu vipi? Wale wamepotea. Hakuna mtume aliyepiga dufu wala swahaba wala kufanya yale mazeto wanayofanya vile, hakuna kabisa. Kwa hiyo yale mambo wanayofanya wale wamepotea moja kwa moja, hata walipambe vipi. Yani kuna lugha zingine nzito kuzitamka, yani jambo baya hata ulipambe vipi litazidi kuwa baya vile vile. Ndio bidaa hiyo, maulidi vile. Madamu mtume hajafanya jambo hilo litabakia kuwa ni bidaa. Kadhalika vile vile, msingi wa pili katika hotuba yangu hii ni msingi wa kwamba tukitaka tusalimike, Mtume sema tuambia kumbe fa'alaykum bisunnati, jilazimisheni nyinyi na mwenendo wangu mimi, wa sunnati al-khulafai ar-rashidin. Hii kipengele cha pili. Baada ya mtume kufariki, sisi tuyarudishe mambo kwa maswahaba wa mtume sallallahu alayhi wa sallam. Ndugu zanguni, hakuna kizazi na hakitopatikana kizazi ambacho kilimpenda mtume sallallahu alayhi wa sallam kama maswahaba. Hakuna. Yaani wewe mwenyewe hapa usijidanganye, hivi mimi nilivyo nimeswali swala qiyamul layli itakuwa vipi? Hakuna hata swahaba hata mdogo anayemshinda hapa. Shetani anakuchezea tu akili yako tu. Shetani yu akuchezea akili yako tu. Hakuna swahaba yoyote unayemshinda kabisa. Kile kizazi kimechaguliwa kunusuru Uislamu huu. Basi tukitaka tusalimike, mtume kaliegemeza jambo sunna ya maswahaba. Tuangalie, tumwangalie mmoja katika maswahaba. Anasema huyu Hudhaifa ibn al-Yaman radhiyallahu ta'ala anhu, anasema maneno, anasema kwamba akizungumzia mambo ya ibada, si hao watu wa bid'a wasema ile maulidi ni ibada. Sasa sikiliza, anasema hivi, anasema rahimahullahu ta'ala, akizungumza katika jambo la kuwafunga watu na jambo la ibada, anasema rahimahullahu ta'ala radhiyallahu ta'ala anhu, kullu ibadatin, kila ibada yoyote. Chukua msingi huu, chukua msingi huu, shika kabisa madhubuti msingi huu. Kullu ibadatin, kila ibada yoyote, lam yataabadaha, ibada ambayo hawakuiabudu, hawakuifanya ibada hiyo ashabu rasulillah sallallahu alayhi wa alihi sallam, maswahaba wa mtume sala na amani ziwe juu yao, hawakuifanya maswahaba wa mtume radiyallahu ta'ala anhu, hawakufanya. Anasema rahimahullahu ta'ala, fala ta'baduha, usiabudu hapo, usiabudu, acha. Kwa hiyo sisi watu wa sunna tukiulizwa siku ya kiyama, haya na nyie nao mbona kwa nini hamkufanya maulidi kama wenzenu? Tutajibu nyepesi kabisa, bana, hilo jambo mtume kalifanya. Haya, nyie kwa nini mlifanya? Watajibu kitu gani? Yaani kuna vitu usikoroge akili yako, unajua eh? Yaani kuna majibu mepesi. Hiki kitu mtume hajafanya, wewe usifanye. Basi umesalimika. Kullu ibadati, kila ibada yoyote, lam yata'abbadha, Hawakuabudu ashabu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, maswahaba wa Mtume, fala ta'badu, usiabudu. Akasema rahimahullah ta'ala, fa innal awwala lam yada' lil akhir maqalan, kwa sababu wale wa mwanzo, yani wale wa mwanzo hawakuacha kitu chochote kwa watakao kuja baada yao. Yani kwa maana moja ya Kiswahili kwamba sisi, yani mtume aliyofariki, hakuna jambo kwamba mtume alisema mimi ni jambo nimeliishiria hapa leo, lakini kuna watu kutokea huko Lamu huko watakuja nao wataliendeleza. Mtume jamani, ibada imekamilika kila kitu. Ndio maana Abdullah ibn Mas'ud akasema radhiyallahu ta'ala anhu, ittabi'u, fateni, wala tabtadi'u, wala msizushe, kad kufitum, bana mmetoshelezwa, jambo limeshaenea tayari. Sasa wewe mfano ile yani sawa sawa mkute mke wako amepika biriani, mfano mdogo tu, kapika biriani, kalitia vitu vyake mwenyewe, mashallah, safi kabisa, ukajitia ufundi. Unajua hapa bana tumesahau baadhi ya mambo. Mambo gani tumesahau? Tukiwa tuweke karanga, utaharibu. Utaliharibu lile biriani, hutolila tena. Sasa ndio dini imekamilika hii, haitaki kuongezwa tena, imeshakamilika. Kwa hiyo watu wa bid'a wataandaa majibu ya kumjibu Allah tabaraka wa taala. Kwa kumalizia, nimalizie kwamba kusema ndugu zangu katika imani, nimerefusha muda kwa sababu mazungumzo nayo yana asili ya kuvutana vutana, sikukusudia hivi. Nimalizie ndugu zangu katika imani, katika jambo lingine tulifahamu, soma usomavyo wewe, hauwezi ukawafikia maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam elimu hata siku moja. Soma usomavyo, nenda jamii zote duniani, hauwezi ukampata sahaba hata mmoja kwa elimu, wala hauwezi ukampata sahaba hata mmoja kufanyia kazi aya ulizozisoma hata mpata siku moja. Tofauti yao wale na sisi, wao walikuwa wakisoma wanafanyia kazi yale wanayoyasoma. Kwa hiyo Qur'ani nzima hiyo sisi tumekuja kusoma, wale wameshafanyia kazi kitambo. Na ushahidi wa haya anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, anasema rahimahullah ta'ala, qala Abu Abd ar-Rahman As-Sulami rahimahullah ta'ala, anasema huyu alikuwa ni mwanafunzi huyu wa Uthman ibn Affan, huyu Abdurrahman As-Sulami, huyu ndio yule ambaye amepokea ile hadithi man ta'allam khairukum man ta'allam, ndio huyu hapa. Huyu anasema huyu kwamba qala Abu Abdurrahman As-Sulami rahimahullah ta'ala, anasema kwamba hadathana alladhina, wametuhadisia wale ambao kanu yuqrauna al-Qur'ana, walikuwa wanatusomesha sisi Qur'an. Wametuhadisia nini? Wametuhadisia, anasema kwamba huyu wametuhadisia nani? Uthman ibn Affan. Sasa huyu anasema amehadisiwa na Uthman ibn Affan. Kadhalika wa Abdullah ibn Mas'ud wa ghayruhuma, na wasiokuwa hawa radiyallahu ta'ala anhum. Huyu Abdurrahman As-Sulami, Abu Abdurrahman huyu anasema kwamba amehadisiwa na Uthman bin Affan annahum, kwamba wao maswahaba kanu walikuwa maswahaba Mtume sallama, idha taallamu minan nabii sallallahu alayhi wa alihi sallam, wakisoma kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi sallam asra ayatin, aya 10, lam yatajawazuha, hizo aya 10 hawawezi kuzivuka, hata ili wavuke aya 10, hata mpaka yataalamu ma fiha, wajifunze Elimu ambayo inapatikana katika zile 10. Wewe utaweza? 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 Vijana wetu wasema mimi nimehifadhi mkoa masahafu mwaka mmoja nishamaliza kila kitu, umefanyia kazi? Utaweza? Kwa hiyo hao walikuwa, anasema huyu rahimahullah taala, hata yataalamu ma fiha, mpaka wajifunze elimu katika zile aya 10. Min alilmi, wajifunze elimu ya aya hizo 10, wal amali, vile vile wajifunze vile vile kufanyia kazi zile aya 10. Wakiweza ndio wanajifunza aya zingine. Basi akasema vile vile, qalu, wakasema fata'allamna alqur'ana, basi kwa sababu hiyo tukaisoma Qur'ani hii tukufu, wal ilma, tukasoma elimu, wal amala, na tukasoma kufanyia kazi, jamian, vyote tukavisoma kwa pamoja. Kwa nini nimesema hii athari? Kwa sababu hawa watu wa bid'a, hawa wanayoyafanya yangekuwa ni bora yangetanguliwa na nani? Na maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mimi mazungumzo yangu kwa leo nitayafunga hapo. Namuomba Allah tabaraka wa taala atujalie wenye kufanya kazi haya tunasikia. Wallahu taala alam.